Ama si kweli? Mimi najua bado tuko na deni yenu ya barabara. Barabara kutoka hapa wa Archers Post hapa juu tunataka ikuje Wamba hapa na itoke Wamba iende mpaka Kisima, si ni kweli? Alafu baadaye tuunganishe Wamba na Baragoi na tuunganishe Baragoi na Maralal. Tunaelewana pamoja? Hiyo ndio deni yetu kwenu. Na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Mimi nitahakikisha kwamba deni yenu ya barabara hiyo ya lami italipa. Tunaelewana? Jambo la pili, tukasema wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tupange mambo ya kuunganisha stima katika Samburu County. Hii county yenu 2013 watu walikuwa na stima hapa walikuwa watu 2,000 peke yake. Leo tumefikisha watu 12,000 tumewaunganishia stima katika Samburu County. Na mumesikia MCA wetu hapa. Wakati nilitembea hapa mkaniambia iko giza hii Wamba. Tukapanga, waziri akakuja hapa tukawawekea stima, lakini mimi ninajua stima haijafika kwa nyumba ya watu wengi Samburu County. Na mimi nataka niwaambie, serikali hii yetu ya Kenya Kwanza haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya wananchi wote hapa Samburu County. Mnanisikia? Mnanielewa? Tulisema vile vile wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wetu Kenya, lazima tupange mambo ya elimu ya watoto wa Samburu. Mnanisikia? Na ndio sababu hiyo tukasema vile tunajenga shule za teknolojia Kenya mzima, hapa Samburu hamukukuwa na shule ya teknolojia. There was no technical training college in Samburu County in 2013. Lakini leo tumemaliza, mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha na Rafael Etimalo ile Technical Training College ya Wamba hapa. Ni kweli ama si kweli? Tumetengeneza ya Samburu West na nilifanya na huyu ndugu yangu Lati. Si unakumbuka wewe Lati? Tulikuja tumejenga shule ya teknolojia na vile vile tumejenga Technical Training College ya Samburu North. Sasa hapa Samburu tuko na Technical Training Colleges tatu, kwa sababu tunataka vijana wa hapa, wasichana na wavulana, waweze kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio tupange vijana wa hapa Samburu na mambo ya ajira wakati tunaenda mbele kama taifa letu la Kenya. Watu wa Samburu tunaelewana? Tunaelewana? Na mimi vile vile nataka niseme, na huyu gavana wetu, huyu ndugu yetu hapa gavana, tukapanga tukaweka equipment kwa hospitali yenu ya Maralal, tukaweka equipment kwa hospitali yenu ya Wamba, na tunataka kuhakikisha ya kwamba ICU iko hapa, mambo ya radiology iko hapa, mambo ya renal unit iko hapa, ndio nyinyi watu wa Samburu msiende Nairobi tena kutumia gharama nyingi ati mnaenda kutafuta mambo ya hospitali. Tunaelewana wangwana wa Samburu? Tunaelewana? Hiyo kazi yote tumefanya kwa sababu ya kura zenu na kwa sababu ya maombi yenu. Lakini sasa watu wa Samburu na watu wa Wamba, si mnajua tuko na nafasi ingine ya kutengeneza serikali tena mwaka huu? Nyinyi mko na habari? Mko na habari kamili ama mko na muktasari peke yake? Mko na habari kamili ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tutatengeneza serikali ingine? Mimi nauliza nyinyi Wamba, nauliza nyinyi Samburu, nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8 mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati Maralal mnasemaje? Na Wamba mnasemaje? Na Samburu mnasemaje? Na Samburu East mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Mumesema hamupangwingwi. Sasa mimi nauliza nyinyi, unajua kuna watu wako na kiburi mingi na madharau mingi.
Wameketi chini kwa mahoteli huko Nairobi na kwa maofisi, ati wanataka kutupanga tena na ule mtu ya kitendawili. Yani nyinyi watu wa Wamba, mimi nawauliza, wale wako kwa hoteli na ofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nani ndio taamua? Wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua. Kwa hivyo tukiwa hapa Wamba, tunawaambia wale matapeli wako kwa maofisi na mahoteli ati wanataka kutupanga tena na ule mtu ya kitendawili. Tunawaambia mwaka huu mtajua hamujui. Ama mnasemaje? Watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Jameni, watu wa Wamba, wacha mimi niwaulize. Yaani wale watu wako pale ati tena wanataka kutuambia ya kwamba ile mzee ya kitendawili anataka kutuletea tena sisi ati mambo ya kubadilisha katiba, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tupunguze pesa ya Samburu, ati tuanzishe rege tena. Nyinyi mnataka tuanzishe rege tena? Mnataka tubadilishe katiba tena? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Nataka nisikie kwa watu wa Wamba na watu wa Samburu. Munasema munataka tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tuweke pesa kwa mfuko yenu? Mnasema tufanyaje? Tubadilishe uchumi? Tubadilishe uchumi. Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema uchumi. Si tubadilishe uchumi jameni. Ndio tupange mambo ya ajira ya hao watoto wetu, na tupange biashara yenu, na tupange ufugaji wenu, na tupange kilimo yenu, na tupange mambo ya matibabu, ndio tuondoe umaskini mashinani. Ama namna gani watu wa Wamba? Muko tayari tupange hiyo kazi pamoja? Na ndio tunasema ukiona hapa tuko na Musalia Mudavadi, si mnamjua? Hapa tuko na Moses Wetangula. Hapa tuko na Moses Wetangula. Hapa tuko na Aden Duale. Hapa tuko na gavana wetu, si mnamjua Kasaine? Hapa tuko na Ndindi Nyoro. Hapa tuko na gavana wetu ambaye anakuja, huyu anaitwa Lati. Na seneta wetu si yako hapa Lelegwe. Sisi wote tumekubaliana ya kwamba mwaka huu ajenda yetu ya kwanza tutaweka pesa ya serikali bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kwanza. Hawa vijana. Tumesema ajenda yetu sio kubadilisha katiba kutengeneza vyeo ya viongozi, hapana. Ajenda yetu ni kubadilisha uchumi, tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya hawa. Nyinyi watu wa Wamba mnataka tupange ati tubadilishe katiba tutengeneze vyeo ya viongozi, ama mnasema tubadilishe uchumi tupange ajira ya hawa vijana? Tupange uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana. Tupange ajira ya hawa vijana. Na tumesema tunaweka pesa kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Tunaelewana Wamba? Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Tunasema kazi ni nini? Kazi ni kazi. Mimi nimekuja hapa nikafanya harambee ya kina mama siku ingine, si ni kweli? Mpaka yule mzee wa kitendawili analalamika, anasema oh, Ruto anatoa wapi pesa? Sijui amepatia kina mama, sijui amepatia watu ya bodaboda. Mimi nataka nimwambie mzee ya kitendawili, wewe hujawahi kulala njaa, hauelewi shida ya mwananchi. Wewe haujawahi kutembea mguu tupu. Wewe haujawahi kupiga lami mpaka kiatu ikakatika ukitafuta kazi. Wacha kulalamika ati mtu mdogo amesaidika. Mwaka huu, sikizeni watu wa Wamba, mwaka huu wacha hawa wanalalamika sijui shilingi milioni 2 imepatiwa nani. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 Tupatie hawa wafanyabiashara wa chini hawa. Kwani imesemekana Kenya ni ya wadosi peke yao? Kenya ni ya mabwenyenye peke yao? Tumewaambia mwaka huu mtajua hamjui. Hii Kenya ni ya Wakenya wote, wakiwemo watu wa Samburu. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Na hii siasa ya madharau na ukabila na kiburi tutazika mwaka huu, kwa sababu Wakenya wote wamekataa siasa ya utapeli, wamekataa siasa ya ukora, wamekataa udikteta. Wakenya wanataka kujiamulia mambo yao na wanataka serikali itakayojumuisha kila mwananchi bila ya kujali jina yake, mahali anatoka, kama hana pesa ama hana pesa. Sisi wote ni Wakenya ndugu moja. Ama mnasemaje watu wa Maralal? Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa Wamba. Wakati huo mkaniuliza ya kwamba hospitali yenu ambayo ilikuwa maarufu, watu walikuwa wanatoka duniani kote kuja hospitali yenu hapa, hiyo hospitali imeenda chini. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Mimi nikawaambia ya kwamba tutaipangia, lakini wakati tulikuwa tunajaribu kupanga, yule mtu wa kitendawili akakuja na kisirani, akakuja akakoroga serikali yetu, akavunja chama yetu, mpango ya Big Four ikapotea, akatuletea rege, lakini bahati yake Mungu akasimamisha rege. Unajua Mungu alisimamisha rege? Silikuwa huyo mtu anaturingia ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama haikusimama? Ilikwama haikukwama? Ndio mtu ya kitendawili ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Ama mnasemaje Wamba? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi. Tumesema kama serikali ya Kenya Kwanza, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu kila Mkenya tutahakikisha kwamba kila mtu ako na bima ya afya ya NHIF. Wewe mama ya Wamba, wewe mzee kutoka Wamba, wewe kijana wa Wamba hapa, bora uwe na miaka 18 kwenda mbele, utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Wale wenye mapato ya chini watalipa pesa kidogo. Wale wenye mapato ya juu kama mimi Deputy President nitalipa zaidi. Na yule ambaye hana uwezo kabisa wa kulipa tutamlipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Samburu, mnanisikia jamini? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu watu wa Samburu. Tumekuja hapa kwa unyenyekevu kuuliza urafiki wenu, ushirika wenu, ili tuweze kuunda hii serikali pamoja na nyinyi. Mko tayari tuunde hiyo serikali? Mko tayari? Mko tayari na kura zenu? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Nikisema harambee tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi mnasemaje? Pesa mfukoni, nyinyi wacheni maneno. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mimi niko na maswali mawili. Mtanisaidia kujibu? Maralal mtanisaidia kujibu? Niko na maswali mbili peke yake. Niulize ya kwanza. Nyinyi mumetuambia ya kwamba mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tupange ajira ya hawa vijana? Tupange uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tupange uchumi kwanza. Haya. Niko na swali ya pili. Mtanisaidia kujibu? Question number 2. Sasa hii uchumi tumekuwa tukipanga na Nairobi, kampuni kubwa kubwa, ati watu watajirike kule juu, alafu pengine baadaye ikawafikia huku chini pole pole. Mumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga na huko juu, mungojee huku chini, amujui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini safari hii? Tuendelee kungojea ya juu ama tubadilishe? Tuanze na wapi? Tuanze na wapi?
Safari hii tuanze na wapi? Tuanze na chini hapa. Hapa kwa mama mboga na mtu ya bodaboda na mkulima mdogo na mfugaji mdogo, ndio tupande na kila mtu. Mnasema tuanze bottom, alafu tuende up. Bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up. Ala, kumbe nyinyi ni chonjo kiasi hii. Ay, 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 ay. Nimesuka mko chonjo mbaya sana. Na network yenu iko juu. Hey. Tuko pamoja? Mimi niko na swali ya mwisho. Swali moja tu ya mwisho. Tafadhali mnisaidie kujibu hii ya mwisho. Sasa nyinyi niwaulize Samburu. Si mnajua mimi nashindana na ule mzee ya kitendawili? Mko na hiyo habari? Sasa kwa maoni yenu, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi. Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ama si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Si ule mtu ya kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Sasa niwaulize, tuache ya Kenya, ya Kenya ni mingi, wacha tuongee ya Samburu. Hapa Samburu, si ndio? Mimi nikiwa vice president, si tumesukuma lami kutoka Rumuruti mpaka imefika hapa Maralal, kilomita karibu 120. Ni kweli ama si kweli? Si tumeunganisha stima kutoka watu 2,000, saa hii tuko na watu 13,000 wako na stima. Ni kweli ama si kweli? Si hapa kwenu hamukukuwa hata na college moja ya teknolojia. Saa hii tuko na college Wamba, tuko na college Maralal, tuko na college kule Baragoi. Ni kweli ama si kweli? Si mko na college tatu? Hapa kwenu hamukukuwa na ICU kwa hospitali yenu ya Maralal, mlikuwa mnaenda Nairobi na Nanyuki. Si saa hii iko vifaa kwa hospitali yenu hapo? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Samburu, kazi ya bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Samburu iko wapi? Kazi yake iko wapi? Barabara alipanga iko wapi? Sitima alipanga iko wapi? Mambo ya hospitali alipanga? Watoto wenu alipanga? Hata sadaka kanisani alilete? Sasa mimi nauliza nyinyi, kama mtu hata sadaka ni shida, huyo ni mtu utapatia uongozi ya Kenya kweli? Mimi nauliza nyinyi, si hii kanisa yenu ilikuwa imechomeka? Si tulikuja hapa tukafanya harambee? Si saa hii mko na kanisa mzuri? Si hiyo kanisa imekaa sawa? Sasa jameni, sikizeni. Si mmesikia ule mtu ya kitendawili akilalamika ati sisi tunaenda kanisani ati kutoa pesa? Sasa kama hatungefanya harambee tungejenga hii kanisa kweli? Sijui kama tunaelewana watu wa Wamba. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mmesema, nyinyi ndio kusema. Si nyinyi ndio mmesema, nyinyi ndio kusema. Si nyinyi ndio kuamua. Sasa kura yenu ni ya ule mtu ya kitendawili mwenye hana kazi ama ni ya hasla ambaye kazi yake mnaona? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla Samburu, nione kura ya hasla, nione. Aki nyinyi ni watu wa ajabu sana. Hey, mimi naona watu wa kuzimia watakwama hii dunia. Sasa mimi nataka niwaambie nikimalizia. Sawa sawa. Si, lazima tukubaliane tutembee pamoja. Mimi nataka niwaambie Wakenya wamekataa siasa ya utapeli na ukora na udanganyifu na udikteta. Wamesema watajiamulia mambo yao mwaka huu, na wale ambao wamezoea kutupanga na mambo ya ukabila na kutupanga na mambo yao ya ubinafsi, mwaka huu tunawaambia watajua hawajui. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka mjue hivi, kwa wale ambao wametuzoea, wamezoea kupanga Wakenya wakitumia ukabila, wamezoea kupanga Wakenya wakijipangia mambo yao ya kibinafsi, ya kwamba Wakenya wamekataa. Sisi kama watu wa Kenya tumekataa siasa ya utapeli, tumekataa siasa ya uongo, tumekataa siasa ya ukora, tumekataa siasa ya ukabila. Sisi tumekubali tutaungana, Kama Kenya Kwanza tutaunganisha taifa letu la Kenya bila ya kumshurutisha mtu yeyote, bila ya kumlazimisha mtu yeyote, kwa sababu sisi ni alliance ya demokrasia ambaye tunaheshimu Wakenya wote na uamuzi wao. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, tuungane na sisi wote tutakuwa washindi. Tutashinda matapeli, tutashinda wakora, tutashinda wale wametuzoea, kwa sababu Kenya si yao, Kenya ni ya Wakenya wote. Ama mnasemaje watu wa Maralal? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnakubali tutatembea pamoja? Mtatupatia gavana jameni wa Kenya Kwanza anaitwa Lati Lelelit. Wapi kura ya Lati nione? Wapi kura ya Lati? Wapi kura ya Lati? Wapi kura ya Lati? Mtatupatia seneta huyu muungwana anaitwa Lelegwe. Wapi kura ya Lelegwe nisikie? Wapi kura ya Lelegwe dunia hiyo? Na huyu Mama Pauline, Mama Pauline, mtatupatia kura ya Mama Pauline. Huyu Mama Lenguris mtatupatia awe mama wa kaunti wa hapa. Ni kweli? Mimi nataka niwaambie jambo la mwisho. Wale viongozi wenu ambao walienda wakapiga kura wakasema Samburu haihitaji pesa kwa kaunti ya Samburu. Jameni, hawa viongozi wote waliopigia kura BBI wapelekwe nyumbani na wasipatiwe nafasi hata ya kusimamia kamati ya mazishi. Waende nyumbani kabisa. Sijui kama mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Samburu. Kuna watu mlituma ati pesa ya Samburu ipunguzwe? Kuna mtu yeyote ambaye mlituma ati aende akate pesa ya Samburu apunguze? Mlituma hawa? Mlituma hawa? Walikuwa wanaendeshwa na matumbo zao. Sasa hiyo tumbo yao wapeleke tumbo zao nyumbani, wasipatiwe uongozi wa aina yoyote. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Watu wa Samburu. Mnajua Musalia Mudavadi? Mumeshasikia Musalia Mudavadi? Si ni ndugu yetu? Si mnamuelewa? Mnataka kusikia sauti ya Musalia Mudavadi? Wapi? Eh? Inasemekana iko wimbo moja hapa kwanza inataka kunyorosha maneno. Haya, tuko na muungwana hapa, mnajua huyu jamaa anaitwa Laisa nani? Laisa Boy.
Twende DJ, DJ.
The Nomad Son, Samburu Dopest.
Basi hey, wangwana wa Samburu, kwani mnajua kuimba kiasi hii? Hey, mumenishangaza sana. Ala, hebu nione kwa mkono wala wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Hey, Samburu mko chonjo sana. Haya, wacha nimuite ndugu yetu Musalia Mudavadi awasalimie. Wapi nduru ya Musalia jameni?
Haya, Wasamburu hoye! Hoye! Hebu weka mkono juu nione kama mko hapa. Asante sana. Sema mengi kwa sababu